I have served slightly with the government of His Excellency Mwai Kibaki, then His Excellency Uhuru Kenyatta, and now yourself. And I want to stand here at home and give a testimony that, dear Kenyans, we will not have one dedicated, one president mwenye hujitolea, huamka mapema, analala usiku, amejenga manyumba, ameangalia maneno ya SHA, ameangalia maneno ya elimu, anaangalia maneno ya kina mama, ameangalia maneno ya wazee, and he genuinely means well for this nation. So as the time comes, kwa sababu wakati utafika tu, miaka tumepewa 5, and for sure 2027 people will come. As people come to woo you, ask them, what have they done? What can they show that they have either done for this Republic of Kenya or they want to do for this country? Kwa sababu watu wa maneno ni wengi. And I want to thank the church today that you have stood where you stood in the beginning. The church stood and prayed for His Excellency William Ruto, even when some of us were not on his side. Lakini Mungu alikuwa katika side yake, na Mungu akasimama na yeye, akashindana na hata the previous government, and God gave him victory. And my challenge to the church today, huyo Mungu ambaye tulisema si uchawi, ni maombi, kwani kanisa, huyo Mungu alibadilika? Hilo ndilo swali langu ambalo nitauliza siku ya leo. So even as we welcome Your Excellency here in Githumu, we thank you for the gestures. Tunajua kuna wengi Mungu amebariki. Kuna marais wengi Mungu amepatia hata pesa nyingi sana, lakini hatujaona rais ambaye amejitolea kwa kujenga nyumba ya Mungu.